Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa nawaletea masuala mbalimbali yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Tunapeana fursa mbalimbali ambazo tunaona zinaweza kutunyanyua katika maisha yetu kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Ninakukaribisha sana na ninakushukuru kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Asanteni wote mnaoendelea kusubscribe, mnaoendelea kusupport hii channel, mnaoendelea kunipa maoni yenu mbalimbali kwamba mmefaidika na mawazo mbalimbali ambayo nimekuwa nikishare hapa, na wale wote ambao mmekuwa mkinitia moyo kwamba niendelee kufanya hizi video kwa sababu mnapata kitu kizuri, ninawashukuru sana. Ni kwa sababu yenu nyinyi ndio maana naendelea kufanya video moja hadi nyingine. Sasa bila kupoteza wasaa tena, moja kwa moja kwenye kuzungumzia kile nilichoandaa kukizungumzia leo. Leo nataka kuzungumzia namna ambavyo tunaweza tukajenga nyumba kwa gharama nafuu kuliko zile ambazo tumezoea katika jamii zetu. Sasa ujenzi mwingi wa hapa Tanzania ni ujenzi ambao unatumia gharama kubwa sana, kiasi kwamba mtu wa kawaida akijifikiria kwa mshahara wake au kwa kipato anachokiingiza, anajiona kabisa kwamba hataweza kupata mafanikio ya kuweza kumiliki nyumba yake yeye mwenyewe. Na mpaka kuna wengine mpaka anakufa hajaweza kumudu kujenga nyumba yake. Sio kwamba kwa sababu ni mzembe, ila ni kwa sababu gharama zile zinakuwa ni kubwa sana kuliko uwezo wake yeye kuweza kumudu. Ninaamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye asingependa kumiliki nyumba yake yeye mwenyewe. Katika kumiliki nyumba kuna freedom ya aina fulani. Kitendo cha kutokudaiwa kodi ni kitu ambacho mtu kinakupa amani. Kitendo cha, kwa sababu unapodaiwa kodi wakati mwingine unaweza ukajikuta umekwama, haujapata ile kodi, lakini mwenye nyumba hawezi kukuelewa kwamba umekwama au una changamoto fulani inayokufanya ushindwe kulipa kodi yake kwa wakati, au wakati mwingine ushindwe kulipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuwa na nyumba ni ndoto ya watu wengi, ni ndoto ya watu wengi. Kila mtu angetamani kumiliki nyumba yake, aweze kuishi katika mazingira yake kwa amani, kwa utulivu, lakini awe na uhuru pia wa kuweza hata kufanya mambo mengine ya kimaendeleo katika hilo eneo ambako anakuwa amejenga. Lakini kama nilivyosema, kutokana na gharama kubwa sana za ujenzi wa kawaida ambao tumeuzoea hapa Tanzania, watu wengi wanajikuta wanashindwa kabisa kuweza kumiliki nyumba. Sasa hili ni jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria kwa muda mrefu, na kuna video moja ambayo niliwahi kushare hapa kwamba kuna teknolojia fulani ambayo inafanyika ya kuwezesha kujenga nyumba kwa gharama nafuu zaidi. Nilishare kipindi cha nyuma sana, lakini bado nilipokwenda kwa undani zaidi kwenye hilo jambo niligundua bado ile kiu yangu ya kutamani kujua hivi ni kwa njia gani watu wanaweza wakapata unafuu katika ujenzi wa nyumba, nikaona bado haijatatulika kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya baadhi ya changamoto ambazo niliziona katika hiyo teknolojia kwenye video niliyoshare. Kwa hiyo niliendelea kujiuliza hili swali na nikaendelea kufanya ufuatiliaji na kuuliza na kadhalika. Ndipo nilipokutana na taarifa kwamba iko teknolojia nyingine ambayo inaweza kumwezesha mtu kufanya ujenzi kwa gharama nafuu zaidi, kwa sababu teknolojia hii kama ni simenti inayotumika basi ni kwa kiwango kidogo sana, pengine katika ngazi ya kuweka msingi na ngazi chache za katika ujenzi, tofauti na hizi nyumba ambazo tumezoea, nyumba za kawaida. Sasa nikaenda katika kufuatilia zaidi, kwanza kujua, manake mtu ukisikia kwamba nyumba haijengwi kwa simenti nyingi, na simenti, matumizi ya simenti ndio hasa huwa ambayo yanaongeza kiwango kikubwa cha gharama katika ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo teknolojia hii inawezesha sasa kupunguza matumizi ya simenti, na ndiyo maana mwisho wa siku mtu ana uwezo wa kupunguza gharama za nyumba yake yote kwa ujumla kwenye upande wa ujenzi, achana na kupaua, kwa sababu bati zenyewe lazima ziwekwe tu, lakini kwenye gharama za ujenzi wenyewe wa ile mpaka kufika kwenye lindo, wengine wanaita lenta, wengine wanaita linta, vyovyote utakavyoamua kuchagua, mpaka kufika pale ndipo ambapo tunaweza kusevu kiasi kikubwa sana cha pesa.
kwa sababu simenti inayotumika ni kidogo sana na ni kwa ngazi fulani fulani tu, lakini matofali kama matofali hayatumii simenti kabisa. Kwa hiyo ndio maana kupitia ujenzi huu sasa mtu anaweza akasave gharama mpaka takribani 40% au zaidi ya ile gharama halisi ambayo angeweza kuitumia katika kujenga nyumba hizi za kawaida ambazo tumezizoea zinatumia simenti. Lakini katika kuendelea kufanya kwangu research zaidi, nikakutana na mtu mmoja ambaye ni mtaalam, sio Mtanzania, wako wa Tanzania pia. Na kama wewe unafanya ujenzi wa aina hii na ukakutana na hii video, nitafurahi kama utawasiliana nami. Nitaacha namba yangu kwenye description box ili tuweze kushare zaidi, ukaelezea zaidi kitaalam kuliko ambavyo mimi naelezea kama wazo. Sasa nilikutana na video moja ya Mwafrika ambaye alikuwa anaishi nchi za nje na akajifunza hiyo teknolojia na akaamua kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kuamua kuieneza hiyo teknolojia na kuwahamasisha watu kwamba ni teknolojia nzuri ambayo inaweza kumfanya mtu akaweza kumiliki nyumba yake kwa gharama nafuu. Kwa hiyo alieleza vizuri sana na akaeleza kwamba wakati mwingine mtu ukisikia, kama nilivyotaka kueleza awali, wakati mwingine unaweza mtu ukisikia kwamba gharama nanili unafanya ujenzi bila kutumia simenti nyingi, unaweza ukahisi kwamba hii nyumba haitokuwa na ubora au na kiwango ambacho unatarajia. Lakini ukweli ni kwamba ni nyumba ambazo ni za ubora mkubwa, zinadumu kwa miaka 500 mpaka miaka 1000 kutegemeana na eneo na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo sio kitu ambacho watu mnatakiwa kutishika kuhusiana na ubora. Na nitawaonyesha baadhi ya sample ya hizi nyumba. Sasa hizi nyumba zinajengwa kwa teknolojia inaitwa interlocking. Interlocking, kutumia interlocking blocks. Hizi ni matofali ambayo yanajengwa, yanatengenezwa kwa kutumia material tofauti tofauti, lakini ambayo haijumuishi simenti ndani yake. Ni material ambayo yana ubora mzuri, yani huhitaji kuwa na wasiwasi. Ukishapata mtaalamu ambaye anajua ujenzi wa namna hii, watafika saiti kwako, watakutengenezea matofali yako, watakufanyia ujenzi, watakukabidhi jengo lako. Lakini vile vile kitu ambacho kilinifurahisha pia katika ujenzi wa hii teknolojia ni kwamba unaweza ukajengewa nyumba ndani ya muda mfupi sana. Kwa mfano huyo mtu niliyokutolea mfano, huyo mjenzi ambaye alipata hiyo teknolojia huko nchi za walioendelea, alikuwa anaelezea kwamba kwa mfano nyumba ya vyumba viwili unaweza, yeye alivyokuwa anaeleza, anaweza kuijenga ndani ya masaa 48. Kama kila kitu ukawa umeleta hapo, mpaka masuala ya kupaua na vitu gani, ndani ya masaa 48 ana uwezo wa kujenga nyumba ya vyumba viwili. Unaweza pia ukajiuliza kwamba sasa baba mimi nataka kujenga gorofa. Hii teknolojia pia inawezesha mtu kuweza kujenga gorofa la gorofa moja ama mbili, zisizidi hapo. Kwa hiyo hata kama una ndoto ya kujenga gorofa, bado kupitia teknolojia hii ya matofali ya interlocking una uwezo wa kuweza kujenga hiyo gorofa yako na ikawa tu ya viwango vizuri kabisa. Kwa hiyo hebu tuendeni tuka explore zaidi. Ukigoogle utapata masa interlocking blocks, utapata hii teknolojia, utajifunza zaidi. Na mimi kama mnavyojua huwa sio mchoyo wa kutaka kushare na nyinyi vile vitu ambavyo naona vinaweza kutukomboa kimaisha, vinaweza vikatufanikisha, vitu ambavyo naviona ni fursa. Siwi mchoyo wa kushare vitu hivyo. Kwa hivyo nitawaonyesha baada ya hapa baadhi ya mifano ya nyumba ambazo zimejengwa kwa teknolojia ya matofali ya interlocking, na nyinyi pia muweze kwenda kufanya ufuatiliaji wa kuona namna ambavyo mnaweza kuitumia teknolojia hii katika kuweza kujiletea mafanikio na kuwawezesha kuwafanikisha kujenga nyumba zenu mapema iwezekanavyo. Lakini pia hata kama wewe una ndoto kwa mfano ya kujenga sijui yani uko kwenye masuala ya majengo, Hii ni njia mojawapo ya kuweza kuinvest kwenye masuala ya majengo, kuwekeza kwenye masuala ya majengo, lakini ukawekeza kwa gharama ambayo ni nafuu zaidi, ambayo itakuwezesha wewe kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo nitawaonyesha sasa and then tutamaliza video yetu kwa kuangalia mifano ya hizi nyumba ambazo zinajengwa kwa teknolojia hii.